Assalamu alaikum, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu ya Fau Delicious. Na leo nakwenda kuonyesha jinsi ya kupika mikate ya ufuta milaini na mitamu sana. Lakini siko peke yangu leo, niko na YouTuber mwenzangu Fatty's Cooking. Yeye atawaletea jinsi ya kupika chapati laini, chapati nzuri, chapati za kimjini mjini. Kwa hiyo nendeni mkamwangalie. Kwa kuanza, haya ndo mahitaji yangu. Ninaunga vikombe 6, tui nitatumia glasi 3.5, yai moja, nimetumia sukari kijiko kimoja, chumvi kijiko kimoja na nusu, baking powder nusu kijiko, hamira vijiko 2. Sasa kwa kuanza hapa utachanganya kila kitu chako. Utaanza na vitu vikavu kwanza. Utaanza kwa kuweka viungo vyako vyote. Utaanza ingredients zako kavu, utachanganya, then utaweka yai lako. Yai kama vyuma vyako havigandishi, ukipika mkate unatoka vizuri bila shida, basi huna haja ya kuweka yai, kwa sababu mikate ya ufuta original yake haiwekwi yai, ila mimi naweka yai kwa sababu vyuma vyangu vinagandisha, mkate kutoka ni ngumu sana. Then hapo nitaweka tui kama mnavyoona, nimeweka glasi 2 za mwanzo za tui. Usiweke glasi zote 3.5 kwa pamoja, kwa sababu nyunga sometimes zinatofautiana. Unaweza leo ukapata unga mwepesi ambao unakunywa maji kidogo, siku nyingine unapata unga haunywi maji. Kwa hiyo weka tui kidogo kidogo. Na hiyo ni glasi yangu ya 3. Unapopika mikate ya ufuta hakikisha unatafuta unga ulio mzuri sana. Sasa namalizia nusu glasi yangu ya tui iliyobakia. Hii glasi ni sawa na 1 cup, kikombe kimoja, vile vikombe vya measuring cups. Kwa hiyo unga vikombe 6 ni sawa sawa na tui vikombe 3.5. Baada ya kumaliza kuweka tui langu nusu, sasa hivi nitauchanganya na kuupiga kama vile unavyopiga kaimati. Tunapiga na kuchanganya ili utoke mabuje yote. Kwa hiyo utapiga, unapumzika, utapiga, unapumzika kama unahisi mkono unauma, hadi utapata mchanganyiko wako mzuri. Hauchukui muda sana. Utapiga kwa dakika 4 mpaka 5. Baada ya hapo utaacha unga wako uumuke. Kama una muda ni vizuri kuumua mara mbili. Unapoumua mara mbili, basi mikate yako itazidi kuwa milaini. Lakini pia siri kubwa ya mikate ya ufuta ni kwenye kuchoma. Kupata mkate mlaini ni kwenye kuchoma. Hivyo kaa mpaka mwisho ili nije kueleza siri ya kupata mikate ya ufuta milaini. Lakini kama nilivyosema, kuumua mara mbili. Kama hapa umeshaupiga umemaliza, utaufunika, utaacha uumuke. Ukishaumuka utauchanganya na kuupiga tena kwa dakika 2, halafu utaufunika tena na kuacha uumuke tena. Hivyo ndo kuumua mara mbili. Lakini mimi niliumua mara moja kwa sababu sehemu niliyo ina baridi, ulichelewa kuumuka, ulichukua masaa 3 kuumuka. Kwa hivyo sikuweza kuumua mara mbili. Na sasa tayari unga wangu umeumuka, tayari kwa kuchoma. Na hivi ndio vyuma nitakavyotumia. Vyuma vya mikate ya ufuta ni tofauti na vya chila. Vya mikate ya ufuta havitakiwi kuwa non-stick, vinatakiwa hivi vyenye kugandaganda. Utaweka chuma chako kwenye moto, then utachukua maji, utaweka chumvi. Hapa kwenye maji unatakiwa uwe na mabakuli mawili ya maji. Bakuli la maji ya chumvi haya hapa, ambayo tutaanza kuweka kwenye chuma chetu kama hivyo, unarusharusha wakati chuma kikiwa kimoto. Halafu utatakiwa kuwa na maji mengine ambayo sio ya chumvi, ambayo haya yatatusaidia katika kutandaza mkate wetu. Kabla hujachota unga wako, hakikisha unauchanganya vizuri. Unauchanganya wote vizuri, halafu unateka mkono mmoja. Usizidishe, usipunguze. Mkono mmoja unatosha. Halafu utatia mkono wako kwenye maji yasiyo yale ya chumvi, haya ni maji mengine, ili kukupa urahisi na wepesi wakati wa kutandaza mkate wako. Utautandaza vizuri, halafu utaweka kwenye moto na kutia ufuta juu. Then baada ya hapo, hapa sasa ndio ile siri nilokuambia ya kupata mkate wa ufuta kuwa mlaini. Usisubiri mpaka ukakauka wote, hapana. Unatakiwa ukauke kidogo tu kama hivyo mnavyoona. Kidogo tu katikati, ukiona umekauka basi unageuza. Usiwe na wasiwasi kama utaanguka, hauanguki. Hauanguki kabisa. Kama umetumia chuma sahihi basi hauanguki. Na pia wakati wa kugeuza usiwe unauchungulia chungulia. Unapochungulia chungulia moto hautopiga kwenye mkate, hivyo utaanguka. Lakini ukigeuza na ukaacha mkate upate moto vizuri, basi utaganda na utaendelea kuchoma bila ya wasiwasi. Hiyo ndiyo siri ninataka kuwapa wapenzi wangu katika kuchoma mkate wa ufuta. Watu wengi hukosea, hugeuza mkate wa ufuta mpaka pale unapokuwa umekauka wote. Ukikauka wote pale, basi utapata mkate mgumu. Kama tunavyoona sasa, mimi nimeridhika na rangi hii. Kama unapenda uwe dark kidogo, basi utaendelea kuuweka. Baada ya hapo utatia mafuta ya kula, then utauacha upoe na kuchoma kile chuma chengine ulichokuwa nacho. Ni vizuri unapochoma mikate ya ufuta uwe na vyuma viwili vitatu, kwa sababu huu ukiwa unapoa we huku unaendelea kuchoma. Mimi natumia kijiko kwa kutoa. Ni vizuri kutumia kijiko kwa sababu hutochuna chuma chako na unatoka vizuri zaidi. Tunauona mkate wetu mlaini, na kila ukipoa unazidi kuwa mlaini, mashallah. Kama una swali lolote niulize hapo kwenye comment section, nitafurahi na nitakujibu, wala usijali. Huo ndio mkate wetu wa ufuta, mtamu, mtamu sana. Utakikwangura kwangura kutoa ule mkate uliogandaganda, then utaendelea kuchoma mikate mingine. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Ni matumaini yangu mumejifunza kitu katika video hii. Hivyo kama umependa video yangu, na kuomba usiache kulike, kucomment, lakini pia kushare na uwapendao. Lakini vile vile msisahau kwenda kuangalia video ya chapati, chapati nzuri kutoka kwa Fatty's Cooking. Ukiandika tu Fatty's Cooking, usiache nafasi, Fatty's Cooking chapati, basi utakuja video yake, ana chapati nzuri, chapati laini, nako pia huko utajifunza kitu kimoja ama kingine. Na kama wewe una design yako ya kupika mikate ya ufuta zaidi tofauti na yangu, tuandikie hapo chini ili tupate kujifunza. Tuko hapa sote kwa ajili ya kujifunza. Hakuna anayejua, hakuna alozaliwa anajua, bali tunajifunza. Asanteni na kwaherini.